Ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba serikali ipo mbioni kufanya marekebisho ya sheria hii. Ningependa kufahamu, je, ni lini sasa serikali itafanya marekebisho haya na kutenga eneo mahususi kwa ajili ya wakazi wanaoishi katika eneo hili la bonde la Ngorongoro ili waweze kujihusisha na kilimo, kwa sababu sio mazao yote yanayoharibu mazingira. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ukosefu wa maji kwa mifugo hususan msongamano ndani ya eneo dogo na kuharibu mazingira, na kwa kuwa hifadhi hii bado ina maeneo ambayo yanaweza kutengwa kwa ajili ya mifugo iweze kupata maji, na agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaiagiza wizara hii kuhakikisha kwamba inatenga maeneo hayo ili wafugaji waweze kupata maeneo hayo kunyweshea mifugo yao. Swali, je, ni lini mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro itaweka maeneo haya maji na wananchi wanaoishi katika bonde hili la hifadhi ya Ngorongoro waweze kunywesha mifugo yao katika maeneo hayo na sio kwenda kuharibu mazingira kama ambavyo sasa wanavyodaiwa? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Amina Mollel. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Injinia Ramo Makani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Amina Saleh Mollel, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Maswali mawili. Katika swali lake la kwanza anataka kujua ni lini mabadiliko ya sheria kama ambavyo tumejibu katika swali la msingi, mabadiliko hayo yanafanyika lini? Mheshimiwa Spika, mchakato wa mabadiliko ya sheria unatanguliwa na shughuli kadhaa za kitaalamu ambazo kutokana na shughuli hizo za kitaalamu ndipo mapendekezo ya mabadiliko ya sheria yanapelekwa katika hatua mbalimbali za serikali ili hatimaye mabadiliko ya sheria yale yaweze kuwa na tija, kwa sababu yatakuwa yana input ya kitaalamu. Sasa hivi ninavyozungumza, katika kipindi cha wiki moja, kikosi maalum cha watu wanaotakiwa kufanya sensa kama jambo la kwanza kabisa la kulifanya ili kujua ukweli wa hali halisi wa hali ya Ngorongoro kitaanza kazi ambayo itafanyika kwa muda wa wiki moja. Na hii, Mheshimiwa Spika, inatokana na ukweli kwamba mwaka 1959 wakati Ngorongoro inatengwa kama eneo la hifadhi kulikuwa na jumla ya wakazi 8,000 ndani ya eneo lile. Kufikia mwaka 2013 tayari kulikuwa na wakazi jumla ya 87,851. Hii ni takriban wastani wa ongezeko la wakazi 1,500 kila mwaka. Kwa hiyo changamoto hii ni kubwa, na kwa hiyo hata mabadiliko ya sheria yanatakiwa yaangalie uhalisia ambao utakuwa ni uhalisia wa kisayansi. Kwa hiyo ni muahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba ndani ya kipindi cha mwaka wa fedha ujao tutakuwa tumeanza na kukamilisha utaratibu wa mabadiliko ya sheria inayohusika. Katika swali lake la pili anazungumzia juu ya swala ambalo ni la ukosefu wa maji na ambalo lina maagizo mahususi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli kulikuwa na maagizo ambayo yalikuwa yanataka kutatua changamoto ya maji katika kipindi cha mpito, wakati ambapo tunasubiri mabadiliko yale ya sheria ambayo yataweka misingi ambayo itakuwa ni ya kudumu. Sasa katika kipindi cha mpito, swala la maji kwa ajili ya mifugo linashughulikiwa kwa kujenga mabwawa katika maeneo ambayo yanaonekana kwamba uwepo wa mabwawa katika maeneo hayo utatatua changamoto ya mahitaji ya maji kwa mifugo. Sasa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imetenga fedha katika bajeti hii, na waheshimiwa wabunge mkiipitisha, basi tunaweza kutatua tatizo hili kwa namna ambayo itakuwa ni toshelezi.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ninamuomba afanye subira, asubiri bajeti ya serikali, bajeti ya wizara hii itakapopita kwa upande hasa ule wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, tutakuwa tumeweza kuweka tengeo la kuweza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu ipasavyo.
Maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Nkamia, nilikuona na Mheshimiwa Cecilia Pareso. Mheshimiwa Nkamia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi nipate kuuliza swali moja tu la nyongeza. Tatizo la hifadhi ya Ngorongoro linafanana sana na lile tatizo la hifadhi ya Swagaswaga ambalo linaunganisha wilaya za Kondoa na Chemba. Kumekuwa na matatizo, watu wengi wamezuiwa kulima, na nishakwenda mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri katika eneo hilo na akatoa maagizo kwamba ufanyike utaratibu wa kuweka mipaka upya, lakini jambo hili halijafanyika hadi sasa. Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi yake ya kuweka mipaka ili wananchi wa Lahoda, Kisande, Iyoli pamoja na Handa waweze kuondokana na tatizo hili?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii. Majibu kwa kifupi Injinia Ramo Makani kuhusu jambo hilo la Kondoa.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii. Naomba kujibu swali la nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Juma Nkamia mbunge kama ifuatavyo, na nitajibu kwa kifupi kama ulivyonielekeza. Ni kweli nilifanya ziara katika eneo hili ambalo linahusika na hifadhi yetu ya Swagaswaga na niliambatana na Mheshimiwa mbunge, na ni kweli niliacha maagizo kama anavyosema, na tuliendelea, sio tu agizo, tuliendelea na utaratibu ule wa kuunda kikosi kazi ambacho kilihusisha wizara nne na ambacho kimekuwa kikiendelea na kazi yake kwa muda wa miezi michache iliyopita. Na sasa hivi kamati ile imeshaandaa mapendekezo ya awali ambayo yamekabidhiwa tayari kwa kamati ya makatibu wakuu. Baada ya pale inaenda kukabidhiwa kwa baraza la mawaziri, baadaye kwenye ngazi za juu, ili tuweze kupata mwelekeo zaidi wa kwamba nini kifanyike ili kuweza kukamilisha utaratibu wa kuweka mipaka. Lakini kwa maana ya maeneo yale ambayo hayana migogoro kabisa, swala la uwekaji wa mipaka limekuwa likiendelea na hifadhi kadhaa tayari zimeshakamilisha utaratibu huo. Mheshimiwa mbunge akiniona baada ya hapa, tutaweza kuangalia kwenye orodha kama eneo lake limepangiwa lini kukamilisha utaratibu wa kuweza kuweka mipaka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Swali la mwisho Mheshimiwa Cecilia Pareso.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wamekuwa wakikumbwa na changamoto kubwa sana kwa sababu wanaishi katika eneo la hifadhi. Hata na hivyo kumekuwa na ahadi nyingi za serikali za kumaliza hiyo changamoto, lakini hakuna mafanikio na mpaka leo wananchi wale wanaishi tu kwa matumaini. Pamoja na kwamba wamekataza mifugo isiingie kreta, lakini hakuna upatikanaji wa maji. Lakini kumeshawahi kutengwa takriban shilingi bilioni 5 na zimetumika. Wamejenga ranch kwa ajili ya kuhifadhi mifugo isiingie kreta na ranch hiyo haitumiki. Je, ni kwa nini ranch imejengwa kwa gharama kubwa alafu haitumiki mpaka sasa?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii Injinia Ramo Makani.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecilia Pareso mbunge kama ifuatavyo. Changamoto za hifadhi ya Ngorongoro ni kubwa na nyingi, lakini napenda ieleweke kwamba katika kusimamia uhifadhi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, jambo hili sisi wote kwa pamoja tunatakiwa tuzingatie ukweli kwamba maslahi ya mtu mmoja mmoja yatazingatiwa, maslahi ya makundi yatazingatiwa, lakini mwisho wa siku maslahi ya taifa yanayotokana na kuhifadhi eneo lile ndiyo yatakayopewa kipaumbele. Sasa ni kweli hapa na pale katika kipindi chote cha uwepo wa sheria hii tunayoizungumzia ya mwaka 1959 mengi yametokea. Yako yale ambayo serikali ilisema itatekeleza, tumetekeleza kikamilifu. Yako yale ambayo bado serikali inaendelea kuyatekeleza, lakini tumesema msingi wa kuweza kushughulikia tatizo hili vizuri na kikamilifu ni kufanya marekebisho ya sheria. Kwa Kwa sababu kufanya kitu chochote kile nje ya sheria kwa ajili tu ya kutaka kujibu hoja za makundi au za mtu mmoja mmoja ni jambo ambalo halitaweza kutufanya tukafanikiwa. Kwa hiyo nashauri Mheshimiwa mbunge na wengine wote wadau na taifa kwa ujumla tufanye subira, tusubiri mabadiliko ya sheria ambayo yataweka misingi sasa ya kuweza kutatua changamoto hizi kwa namna ambayo itakuwa ni endelevu.
Asante sana. Tunahamia wizara.